Naam, habari za asubuhi mpendwa msikilizaji, ni kukaribisha tena asubuhi ya leo tunapoendelea na vipindi vyetu vya Game la Pesa. Niombe radhi kwa kupotea kwa kipindi cha siku kadhaa hapo katikati bila kuwa na mwendelezo wa vile vipindi vyetu kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu. Basi asubuhi ya leo tutaendelea na kipindi ambacho mara ya mwisho tulikuwa tumefikia Mike na Robert wakiwa kwa bosi wao, na akawa amewaeleza kwamba watu wengi leo wanafanya kazi, watu wengi leo wanaingia kwenye ujasiriamali kwa sababu wanaongozwa na hisia mbili, yani hisia ya uoga na hisia ya tamaa, tamaa ya pesa. Na mpendwa msikilizaji, nataka nikuambie kwamba ukiingia kwenye game la pesa kwa kuongozwa na hizo hisia mbili, utaishia kuwa mtumwa wa pesa maisha yako yote. Wapo watu wengi matajiri kwa maskini katika jamii tunayoishi, shughuli wanazozifanya ni matajiri kwa sababu ya uoga na tamaa. Na tukagundua kwamba watu wengi wanaamka asubuhi kwa sababu ni muoga, muoga wa kutokuwa na pesa, muoga wa umaskini, yani amekuwa ni muoga tu, anaamua kuweza kutafuta kazi. Na baada ya kupata kazi anadhani kwamba kazi itamaliza ule uoga. Basi anaendelea. Kumbuka sasa anaongozwa na uoga na tamaa. Anaongozwa na tamaa vipi? Kawa muoga wa kutokuwa na pesa. Baadaye anapokuwa amepata kazi, anapofikiria mshahara, kinachokuja cha kwanza akilini ni tamaa, kwamba nimemwona fulani ana gari, kwa hiyo na yeye anapofikiria mshahara anachofikiria ni gari. Nimemwona fulani ana TV, kwa hiyo na yeye anapofikiria mshahara anachowaza ni nini? Ni TV. Kwa hiyo tena unakuta kuna kitu kingine kameibuka hapo akilini. Tamaa ndiyo inayomuongoza tena anapopata pesa. Asipokuwa na pesa, uoga unamuongoza, uoga wa kutokuwa na pesa. Akiwa na pesa, tamaa inamuongoza, tamaa ya vitu ambavyo si vya msingi, ambavyo pesa inaweza ikanunua. Unajua, unapokuwa na pesa, ili uweze kumaster ili game la pesa, ni lazima uweze kujua vitu vya muhimu kununua na vitu ambavyo si vya muhimu kuweza kununua. Sasa ili uweze kumaster hiyo, ni lazima uweze kumaster kwanza kitu kinaitwa nini? Kitu kinachoitwa tamaa. Kwa hiyo watu wengi kapateni kanakuwa kamejengwa kwa namna hiyo. Wanaamka asubuhi, wanaenda kufanya kazi. Wakishafanya kazi, wanalipa bili, wananunua vitu ambavyo si vya msingi. Bado wanaendelea na kamtindo wako wako. Anaamka asubuhi, anaenda kufanya kazi, anapata mshahara, analipa bili. Kwa hiyo maisha yao yote yanakuwa yakiongozwa na hisia mbili: hisia ya uoga na hisia ya tamaa. Hisia ya uoga na hisia ya tamaa, au tunaita choyo. Na mara nyingi kwa wao wanavyozidi kupata pesa nyingi, wanaendelea na huo mzunguko kwa kuweza kuongeza utumiaji wa hiyo pesa katika vitu ambavyo si vya msingi. Kwa hiyo hawa watu kitaalamu huwa tunasema kwamba wanakimbia mbio za panya. Unazielewa mbio za panya, mpendwa msikilizaji? Yaani mtu anafanya kitu ambacho hakimfikishi mahali popote. Yaani ulitegemea kwamba akipata kazi atapiga hatua ya kiuchumi kwa kufanya vitu vya msingi ambavyo vitamfanya aweze kufikia hatua ya kuwa huru kimapato. Lakini badala yake siku nenda rudi, miaka nenda rudi, unamkuta yupo kwenye kazi ile ile, ajira ile ile, malipo yale yale, hajapiga hatua yoyote katika game la pesa. Yaani hata leo akiachishwa kazi, ukitaka ujue kwamba watu wengi ni maskini, leo akiachishwa kazi na akalipwa mafao yote, atakaa nayo mwezi mmoja, miezi miwili. Baada ya hapo anarudi tena kutafuta kibarua. Hiyo ni shida. Unajua huyo mtu kaongozwa na vitu vingapi? Viwili. Hisia ya woga kwanza, kutafuta kazi, woga wa kutolipa bili, woga wa kutolipa ada ya watoto, uoga wa kushindwa kuishi, uoga wa watu wengine kuweza kumshangaa. Lakini hata akipata kazi sio suluhisho. Yaani ninachomaanisha ni hiki: kazi ulionayo haiwezi ikawa suluhisho la kuondoa uoga.
Na ndio maana miaka nenda rudi unaendelea kutumika kwenye hiyo kazi kwa sababu ni muoga, na mshahara ulionao hauwezi ukakupiga hatua hauwezi ukakufanya upige hatua kuwa huru kimapato. Mshahara unaopata tu unaendelea kukuongezea tamaa, tamaa ya kumiliki makochi makubwa, tamaa ya kumiliki jumba kubwa, tamaa ya kumiliki gari kubwa, tamaa, tamaa, tamaa. Kwa hiyo asipokuwa na pesa, uoga; akiwa na pesa, tamaa. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho kinawawinda watu wengi sana. Sasa Mike akamuuliza baba tajiri, akasema, baba, unataka utuambie kwamba kuna namna nyingine ya kuweza kuishi? Baada ya kuuliza hilo swali, bosi wao akamwambia, hicho ndicho kitu ambacho ninatarajia kwamba vijana wangu nyie muweze kujifunza katika maisha yenu, na ndio maana ninahitaji kuweza kukaa karibu na nyie ili niweze kuwapa fundisho. Ndio maana nimechukua muda mwingi na nikawapa malipo madogo. Mike akamuuliza, hebu tupatie basi hata hints chache, point kidogo tu, tunatakiwa tuweze kufanya nini? Ndio umezungumzia habari ya uoga na tamaa, ni kwa vipi hilo linafanya kazi na ni namna gani tunaweza tukaliepuka? Bosi wao akawaambia, well, sawa, jambo la kwanza mnalotakiwa kufanya ni kuweza kuwa wa kweli, kuweza kuelezea ukweli, alisema yule bosi, yule tajiri. Mike na Robert wakasema, lakini baba, sisi tumekuwa tudanganyi, si tumekwambia kwamba tunataka kuwa matajiri? Akasema, sisemi kwamba mlikuwa mkidanganya, lakini ninawaambia muweze kuelezea ukweli. Akarudi wakamuuliza, sasa tuelezee ukweli kuhusu nini? Akawaambia, elezeni ukweli ni namna gani mnajisikia. Hamtakii kumwambia mtu yoyote mwingine, lakini mjieleze ukweli nyinyi wenyewe na nafsi zenu. Kijana mmoja akasema, kwa hiyo baba, unataka umaanishe kwamba watu tunaowaona hapa wote uwanjani, kumbuka walikuwa wako uwanjani, watu wanacheza pale. Akasema, na hao watu wote ambao wanakufanyia kazi kama Mrs. Martin, hawafanyi hicho, yani hawasemi ukweli kwa nafsi zao tu wenyewe. Baada ya kuuliza, yule bosi akasema, nina mashaka kama wanasema ukweli. Badala ya kusema ukweli, wanakuwa na uoga wa kutokuwa na pesa. Badala ya kuweza kuushinda uoga wao, mara nyingi wana react kwenye uoga. Yani wakisha kuwa na uoga tu wananyanyuka kuweza kuitikia uoga wao. Yani wanaitikia kihisia badala ya kuweza kutumia akili zao. Kwa hiyo akawa anawagonga vichwa wale vijana wake wawili. Akasema baada ya hapo wanafanya kazi, wanapata visenti vichache katika mikono yao, na baada ya kupata vile visenti vichache, kwa mara nyingine tena hisia ya furaha na tamaa inachukua nafasi. Kumbuka mwanzo ilikuwa ni uoga, hawajasema ukweli kwa nafsi zao kwamba sasa huu ni uoga unaofanya tutafute kazi. Baada ya kupata kazi, wakipata pesa, ukiona unapata pesa tena hisia za huzuni zinaondoka na unakuwa na hisia za furaha. Kinachofuata unajua ni nini, mpendwa msikilizaji? Kinachofuata, tamaa inachukua nafasi. Kwa hiyo kwa mara nyingine wanaitikia tena kwenye tamaa, ile hamu, ile shauku, wanaitikia kwenye tamaa badala ya kuweza kufikiria. Ukitaka ujue kwamba umeitikia kwenye tamaa, utakuta ukipata tu mshahara au malipo umelipuka. Umeenda kununua simu, umeenda kununua suti, umeenda kununua gari ambayo uliona mtu fulani anayo. Yaani ukiona umefikia hatua hiyo, ujue tayari umeitikia kwenye tamaa ulio nayo. Kwa hiyo badala ya akili kutuliza kwanza tamaa na kujiuliza ni kitu gani cha msingi nikinunua kinaweza kikanifanya nipige hatua kimapato, badala ya kuweza kufanya hicho wanachofanya, wanaitikia kwenye tamaa yao, tamaa ya pesa, tamaa ya vitu ambavyo pesa inaweza ikanunua. Kwa hiyo akasema hawa watu Swala la msingi ninalotaka niwaambie vijana, hawa watu wamekuwa wakitawaliwa na hisia. Wamekuwa wakitawaliwa na hisia. Kijana mmoja akamuuliza babake akasema, wametawaliwa na hisia? Akasema ndio, yani hilo ndilo sahihi. Badala ya kuweza kusema ukweli kuhusiana na vile ambavyo wanajisikia na kuweza kutafuta suluhisho, badala ya kuweza kufikiria, wenyewe wanaongozwa na hisia. Kwa hiyo wanapojisikia uoga wanaenda kufanya kazi wakidhani kwamba pesa, wakipata pesa zaidi itaondoa uoga wao, lakini badala ya hivyo ule uoga wa nyuma unaendelea kuwawinda siku kwa siku. Kwa hiyo wanarudi kwenda kufanya kazi wakidhani kwamba pesa itaondoa uoga wao, na kwa mara nyingine tena wakipata pesa haiondoi uoga, badala yake kinachokuja tena ni ile desire, ile shauku, ile choyo. Baada ya choyo kuweza kuja, na ndio hawa watu utakuta hata ukimuomba 10,000 amepokea 100,000. Yani anajisikia kama akikupa atafilishika, lakini yuko tayari kutoa 50,000 kwenye kununua bia, yuko tayari kutoa 100,000 kwenye kununua friji, tena aingie hata deni. Huyo mtu alikuwa anaongozwa na uoga, baadaye baada ya kuweza kupata kipato, ule uoga haujaisha, kinachoongezeka tu ni tamaa. Kwa hiyo mara zote katika maisha wanazunguka katika huo mzunguko wa maisha wakiwa wanaendeshwa na hisia zao, na badala ya kuweza kuzituliza hisia waanze kuongozwa na akili. Kwa maana nyingine tena akili haiwezi ikawaongoza. Kwa hiyo uoga imekuwa ni mtego kwao kuweza kufanya kazi na kuweza kupata mapato, kuendelea kufanya kazi, kuweza kupata pesa zaidi, wakidhani kwamba ule uoga utaondoka. Lakini kila siku wanapoamka ule uoga unaendelea kuwawinda siku kwa siku. Na akawaambia vijana wake akasema, mamilioni ya watu ule uoga wa zamani ndio unaowafanya hata usiku washindwe kulala, kufanya usingizi wao uwe ni usingizi wa mang'amung'amu, kwa sababu wanaamka wanaenda kufanya kazi wakidhani kwamba kamshahara kale kataondoa ule uoga ambao umekuwa ukikua katika mioyo yao. Kwa hiyo pesa ina run, pesa inaendesha maisha yao. Wanashindwa kuweza kusema ukweli kuhusiana na hilo. Na ndio maana yupo muhindi, sio muhindi, mwimbaji mmoja akaimba akasema, pesa na run dunia, pesa na run dunia, pesa na run dunia. Yaani katika ulimwengu huu tunaoishi watu wengi wanaendeshwa na pesa. Na mpendwa msikilizaji, nataka nikuambie kwamba usiruhusu pesa iweze kuendesha hisia zako. Na watu wengi wanaendeshwa na pesa. Kwa hiyo pesa inaendesha hisia zao, na matokeo yake pesa inaendesha roho zao, na wengine wanafikia hatua ya kupoteza roho zao. Yaani yuko tayari yuko tayari aweze kwenda kwa mganga wa kienyeji amuue ndugu yake ili aweze kupata pesa. Kwa hiyo swala kwenye game la pesa, mpendwa msikilizaji, sio kuingiza pesa nyingi wala sio kuingiza pesa kidogo, sio kuwa maskini wala sio kuwa tajiri. Swala la msingi ni kuweza kumasta kwanza hisia. Ukishaweza kumasta hisia, ukishaweza kumasta hako kaugonjwa, ukiweza kumasta uoga, alafu pili ukaweza kumasta tamaa, utaweza kufanikiwa kwenye game la pesa. Ukiweza kumasta hivyo vitu viwili, utaweza kufanikiwa na kupiga hatua katika game la pesa. Kwa hiyo ni kitu gani sasa? Mike akamuuliza babake, kwa hiyo baba, unataka uniambie kwamba hata watu matajiri wako kwenye hako mtego? Baba yake yule bosi wake yule tajiri akasema hata watu matajiri wapo kwenye huu mtego. Kwa hiyo nataka nikwambie mpendwa msikilizaji, kuwa tajiri sio mafanikio ya game la pesa. Akasema kimsingi, kwa kweli sababu inayofanya watu wengi waweze kuwa matajiri sio kwa sababu ya kuwa tu matajiri, lakini ni kwa sababu ya uoga wao. Mara nyingi wamekuwa wakifikiria kwamba pesa inaweza ikawaondoa ile hofu yao ya kutokuwa na pesa au kutokuwa maskini. Kwa hiyo wanajikusanyia mapesa mengi, matani ya pesa, na baadaye kinachotokea sasa, uoga hauondoki, lakini ule uoga unazidi kuongezeka.
Kwa hiyo wanapokuwa matajiri sasa wanakuwa na uoga wa kuweza kuipoteza pesa. Ninao marafiki wengi ambao wamekuwa wakifanya kazi, hata wanapokuwa na pesa nyingi wanaendelea kufanya kazi. Watu wana mamilioni ya pesa, na kwa kuwa na mamilioni ya pesa sasa wamekuwa ni waoga zaidi kuliko kile kipindi ambacho walikuwa hawamiliki pesa yoyote. Kwa hiyo uoga unabaki pale pale. Akiwa na pesa kidogo ni mwoga, akiwa tajiri ni mwoga. Kwa hiyo wanafikia hatua wanapokuwa matajiri wanakuwa na uoga tena wa kupoteza ile pesa. Kwa hiyo huo uoga unaendelea kuwaendesha. Kwa hiyo ukiwa muoga unapokuwa maskini, utapokuwa tajiri utazidi kuwa muoga zaidi, na ule uoga unakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo ile sehemu ile ya kwenye nafsi yako, ile sehemu dhaifu na ile sehemu yenye uhitaji katika moyo wako, katika nafsi yako, inaendelea kupiga kelele kwa sauti kubwa. Kwa hiyo hawataki kupoteza nyumba zao kubwa walizonazo, magari walionayo, maisha ya hali ya juu walionayo, pesa ambayo wameipata. Kwa hiyo wamekuwa wakiendelea kuogopa kwamba hivi marafiki zangu watasemaje nitakapofikia hatua nikapoteza pesa yote. Kwa hiyo wengi wanaendelea kuendeshwa na hisia, na inafikia hatua wanakuwa kama na kiwewe, japokuwa wanaonekana kwamba ni maskini na kuonekana kuwa na pesa nyingi, lakini nao ni waoga, nao ni watumwa, tena ni watumwa wa pesa. Kijana wake akamuuliza, sasa baba, unatuchanganya, unataka umaanishe kwamba yule maskini ndio mtu mwenye furaha? Unajua ni kitu gani ambacho baba yao alijibu? Fuatilia kipindi hiki siku ya kesho, mpendwa msikilizaji, utafahamu ni nini alichojibu na ni swala gani analotaka kuweza kuongea na ni swala gani analotaka kuongea kwako wewe ulio maskini na kwako wewe uliye tajiri. Swala la msingi ninalozungumza katika siku ya leo, jambo la kwanza ili ufanikiwe katika game la pesa, kwanza shinda uoga. Unapokuja uoga wa kutokuwa na kazi, badala ya kuitika tu na kunyanyuka kuitikia hisia, kuireact kwenye hisia zako na kutafuta kazi, tulia. Unapopata pesa tena, master hisia, tamaa ya vitu unavyoweza kununua. Nakutakia vipindi vyema vinavyoendelea na usikilizaji mwema, mpendwa msikilizaji. Kumbuka ulikuwa na mimi mwezeshaji wako wa Game la Pesa, Petro Tumaini. Ukihitaji kuweza kunipata kwa mawasiliano, namba yangu ni 0754 20 20 21.